Ulikuja ukiwa mgeni kwa hiyo nyumba ya mwajiri wako, okay, and then ile kudanganya wasichana, ukaenda ukaambia mwajiri wako hauna mtoto. Maybe uko na watoto, maybe uko na mtoto, but ukaambia mwajiri wako aje hauna mtoto. Ile kudanganya tu ya wasichana, ukamwambia hauna mtoto. Ukadhani ni kama ndo mtaishi vizuri, ni kama ndo utapendwa, ni kama sijui mtu anafikirianga aje, like you are ashamed kusema wewe ni mama. Ukaambia mwajiri wako hauna mtoto. Mkaishi vizuri miezi chache, miezi kadhaa ikapita, mwajiri wako akaanza kubadilika, haujamkosea, kazi unafanya vizuri, akaanza kubadilika. Salary hakupatii on time, sometimes anakwambia nitakulipa next month, wakati mwingine anakupitisha hadi miezi 2. Ka wifi kakaanza kufinywa, sometimes unanyimwa kutumia simu, like behavior yake ilikachange, and then unajiuliza kwa nini mwajiri wangu amebadilika hivyo na sijakosea. But the problem started ile siku uliambia mwajiri wako hauna mtoto, ama we si mama, ama hujaoleka. That was the day mashida zako zilianzia. Maybe after kumwambia hivyo alikutreat vizuri, but hapo ndo shida yako kubwa ilianza. Au waajiri sometimes unamwambianga hauna mtoto, hauna family, you are not married. Anakuonanga we ni kama ni mtu bure. Anakuonanga like hauna life. Ile siku umemwambia hujaoleka na hauna mtoto, anaonanga like hauna life. Sasa anakuanga like nitakulipa salary ya nini na hata hauhitaji salary sana cause unakula kwangu, unakunywa kwangu, unavaa, mimi uko under my roof. So anashindangwa nitakupea pesa ufanyie nini? Ukiambia mwajiri wako hauna mtoto, life yako itakuwa shida. Pia kati ya kwenda nyumbani ukifika ataanza vizuizi mingi mingi, visirani mingi mingi cause unaenda nyumbani kufanya nini hauna mtoto na hauna family. These people wanafikirianga life is all about family, which is true. Life inakuanga all about family. So ukikuja hapo anze kupayuka hapo ukimwambianga ati hauna mtoto, hauna bwana, you are not sijui whatever whatever. Anaonanga ni kama hata Kenya hauhitaji kurudi huko. Some of them ukiwaambia hivyo wanadhaningi it's like utaishi kwa forever. Wanadhaningi ni kama hata hauna haja ya kurudi kwenu. Utarudi kufanya nini? Hauna mtoto unaenda kuona. Akikukatia wifi ama akianza kukwambia kukulimitia kutumia simu, atakuwa like huyu anatumia simu akifanya nini na hana watoto wa kuongea na wao. Anatumia simu kufanya nini na hakuna mtu anapigia wa nyumbani. Like hana mtoto, hana bwana wa kuongea na yeye, unahitaji simu ya nini? Cause wao mara mingi wakiwa nje wanatumianga simu yao kuongea na family. Unapatanga mtu ako nje anashinda akivideo call watoto wake, mwanaume wake, vitu kama hizo. So yeye akiona unatumia simu sana ako like unatumia simu kufanya nini? And hauna mtoto, hauna family. So atakuwa anakudharau kindani ndani. Ataanza madharau kidogo kidogo and kwako hauta notice ama utakuwa unadhani ni ile kugeuka ya kawaida ya Waarabu, but wewe ndo ulianzisha ile madharau. Ama wewe ndo ulimfanya ageuke akue hivyo venye yako. So if unataka kuishi huku vizuri, before hata upayuke kuelezea about your personal life, learn venye hawa watu wako. Chunguza sana ujue tradition zao venye ziko, ama ujue life zao venye ziko, ama ujue lifestyle yao venye iko before ufunguke about your life so much to them. Cause the moment unawaambia vitu zingine ndo wanaanza kubadilika. Wao wanajuanga mwanamke bila mtoto ama bila bwana you are useless. Hiyo ndo according to them. Hakuna Myahudi mwenye anaheshimiwa huku kama hana mtoto. Wanajuanga tu mwanamke at the age of 18 unafaa kuwa umeoleka, unafaa kuwa uko na mtoto. Na wewe maybe ni msichana umetoka shule juzi na 24 years ukaamua kuja Uarabuni hauna mtoto. So ukimwelezea vitu kama hizo haezi elewa cause hawa wanawake wa huku wengi hawajasoma. Acha niseme tu hawajasoma, hawajasoma. Cause walisoma soma kidogo wakapeanwa waolewe. Wenye wako siku hizi ndo watasoma cause sheria zao zimebadilika kiasi. So saa hii watoto tunalea huku Uarabuni saa hii, the next coming 10 years ama 5 years, hawa watakuwa madam wengine understanding sana. Wenye watakuja kufanya kazi hizi nchi za Waarabu 10 years to come, watapata waajiri wazuri sana juu hao waajiri ndo tunalea saa hii na wanasoma, ni watu wamefunguka yaani kiasi, wanajua much about digital life. Lakini wenye tuko nao saa hizi, ukiambia mtu about it, mimi nilikuwa nasoma sijaoleka, hata kuelewa. The best way, fika huku danganya uko na watoto hata wanne. Danganya hata umeoleka hata kama hauna mume. Mdanganye, ukienda shopping ya kwenda nyumbani, akuambie twende nikupeleke shopping ya kununulia watoto manguo. We enda fanyiwa hiyo shopping hata kama unajua vizuri ka sana, like unajua like 100% hauna mtoto, enda fanyiwa hiyo shopping ya manguo za watoto.
Kama ulimwambia uko na watoto wawili wasichana, msichana na kijana, enda chukua manguo za boy and girl. Ukifika Kenya utajua mwenye utapea, hautakosa mtu wa kumpea. Lakini usitake mwajiri wako akuone wewe ni msichana, cause utakuwa umemweka fear, naweza toka hapa huyu achukue bwanangu sijui nini. Utakuwa umempea chance ya kukudharau, ya kukulimitia life yako na ya kukudharau. Yaani atakudharau kabisa kabisa. So sometimes uongo inasaidianga kwa hizi manyumba. Uongo inasaidianga kwa hizi manyumba. Again, kama ulikuwa umeona ukakosana na bwanako, usikuja kufungukia mwajiri wako ati tulikosana na mume wangu tumedivorce. Unamwambia umedivorce nini ifanyike? What for? Usimwambie about your past life. Hiyo story ya kuambia mwajiri wako umedivorce tuliona na Rose. Mnakumbuka Rose venye aliambiwa na mwajiri wake ati go back, come with your children, come with your kids, we stay here. Like aende Kenya because ashaambia mwajiri wake alidivorce na bwanake, aende Kenya abebe watoto wake warudi kwa Mwarabu wakakue maslave wote. Because hakuna venye atakaa kwa hiyo nyumba na akose kufanya kazi. Mtoto wake akikua kuwa mkubwa atafanyishwa kazi. So it's like enda chukua familia yako ama enda chukua watoto wako ukuje mkue slave huku kwangu. Huwezi pewa na mtu place ya kuishi bure. Okay, hivyo ndo wanakuanga. Ukimwambia tu umedivorce, madharau kidogo kidogo inaanza, cause huku kwao mnaonanga tu mwanamke amedivorce ni ngumu kuoleka. Nimesema wenye wako saa hii digital wenye wanasoma soma ndio wanaenda kuoleka tena na mwanaume mwingine alidivorce, lakini wale wa kitambo wenye wametuajiri, alikuwa mtu akidivosiwa ni hivyo haoleki tena, lakini mwanaume anaweza enda aoe tena. So hawa wa kitambo hata ukijaribu kumwelezea nilidivorce narudi kuoa kuoleka tena, anajibeba ni kama haezi elewa. Instead mwambie tu ile kitu yenye anapenda kusikia ama ataelewa. Niko na mume na niko na watoto, niko na family, kalas, yaishia hapo. Mume wako ako wapi? Ako kazi Qatar, atarudi nyumbani siku fulani na mimi nitarudi siku fulani. Wacha ikae ni kama bwanako atafika after 2 days, wewe pia wewe ufike. Na unajua kabisa ni uongo, cause uongo zingine zinakuanga mtu huku. Hata wewe ukienda kufunguka mdomo hapo ujiongee mambo mingi, utajiletea tu shida tu bure bure.